Together like we have always been.
Yaelekee mjadala kuhusu hatima ya makamishna wa IEBC utasalia kwa suala la vuta ni kuvute, kwani kunapopigwa hatua moja mbele kwa matarajio ya mazungumzo, maridhiano na utulivu, habari za kutamausha na kushusha matumaini zinachipuka.
Mpango wetu wa maandamano Jumatatu na Alhamisi wiki ijayo bado uko, na wale wafuasi wetu ambao tumewaambia wawe tayari watakuwa tayari kwa hayo maandamano.
When my colleagues yesterday announced with my full concurrence the two names of Senator Jim Orengo and David Eseli as the two names that had been negotiated and agreed upon by the interlocutors, because there's been a bit of shuttle diplomacy, we are happy to disclose, right, as in the statement. What was the response from Jubilee?
Ingawa CORD wanasema hatua muhimu zimepigwa katika kutafuta suluhu, wanasema mazungumzo zaidi yanahitajika kupitia kamati ndogo ya watu wawili kutoka CORD na wengine wawili kutoka Jubilee ili kuweka mazingira bora ya mazungumzo.
Tayari tumekubaliana kwa mambo karibu 70% ya yale ambayo tunaenda kuzingatia tukizungumza mambo ya IEBC, lakini kuna masuala mawili au matatu ambayo tunafikiri ni nyeti na lazima yatatuliwe ndiyo tuanze mazungumzo. Wale ambao wanatusaidia wameelezwa, tumekuwa na mkutano na wao leo asubuhi na tuna hakika wanaongea na wenzetu wa Jubilee. Tunasema ya kwamba hayo yakitatuliwa, mazungumzo itaanza mara moja.
Hata hivyo, Rais Uhuru Kenyatta akiwa eneo la Ukambani ametoa onyo dhidi ya maandamano ya fujo na uharibifu.
Wewe sema unataka kwenda kuandamana, nenda pale Uhuru Park. Ukienda hapo upumzike hapo, ukitaka hata kulala hapo, tutakupatia askari wa kukulinda wewe hapo. Lakini sio kwenda kuchoma matatu za watu, kuchoma vioski vya watu, kupiga manyumba ya watu mawe, hiyo haiwezekani tena. Si ni sawa? Lakini kuandamana ati mimi nitatembea hii barabara, kama huna kazi ingine ya kufanya, sawa, tembea.
Hata hivyo, mashirika ya kijamii chini ya mwavuli Kura Yangu Sauti Yangu yanashauri kwamba wadau wote wahusishwe kwenye mjadala huo.
We do not think that our process that is based in Parliament is likely to produce the results desired for the country. And remember, Jubilee controls Parliament. It has the majority in Parliament. So the problem is, how do you get into a dialogue process where Jubilee, in effect, has a veto over whatever can come?
While the process must include parliamentarians, the process must be outside Parliament. In this proposal, we draw inspiration from the Bishop Sulumeti-led committee, which crafted the Constitution of Kenya Review Act of 1998. This will ensure that once the talks are convened, the plenary should be able to elect its own chair, determine its procedures, and draft the necessary legislation.
Shadrack Miti, QTV.